Babu shuruti fil bai'i, mlango unaoeleza shuruti katika biashara. Imewekwa huko. Biashara watu wanafanya, lakini wanawekeana masharti. Inajuzu kuwekeana nini? Masharti katika biashara. An Aisha radhiyallahu anha qalat, anasema jaat Barira, alikuja Barira. Barira alikuwa ni mwanamke mmoja, alikuwa ni mtumwa na mumewe pia alikuwa mtumwa. Sasa Barira, Aisha asema alinijia nani? Barira. Faqalat, akasema katabtu ahli, nimeandikiana mkataba na watu wangu, ala tis'i awaqi, nitoe awaki ngapi? 9. Nitoe awaki ngapi? 9. Hii tushaisoma katika kitabu zaka, la zakata fi ma duna khamsati awaqin sadaqa, si ndivyo? Tukasema awaki moja ni sawa na dirhamu ngapi? Ngapi? Mashallah, barakallahu fik. Na mimi kuna wengine hamjaandika. Unajua kuna vitu ukisoma usikubali vipite hivi hivi, vitakuja kusaidia huko mbele. Yaani usikubali tu kwamba unasoma kiswahaba. Uzuri kwamba maswahaba wao ilikuwa hifadhi zao ni nzuri, wanachokisikia ndicho watakachokwenda. Lakini hapa tukiwa tumeanza kuzungumza, mwambie mtu tokea nimeanza kuzungumza hapa, hebu zungumza, hakuna atakayeweza. Lakini maswahaba wa Ibn Abu Huraira kahifadhi hadithi za Mtume zaidi ya 5,000. Wewe unaweza? Zaidi ya 5,000 kwa kumsikia tu hivi, kila akimsikia ananasa, akimsikia kwa ananasa, kila akimsikia ananasa. Wewe mpaka kwa kitabu hivi. Kwa hiyo tukae tu tuandike. Na Abu Huraira mwenyewe kuna sehemu kama ilivyokuja katika Sahih Bukhari, Abu Huraira asema nilijuta, asema mimi nimekuwa ni mwingi sana wa hadithi, isipokuwa Abdullah ibn Umar alinishinda kwa kitu kimoja. Abdullah ibn Umar alikuwa anaandika hadithi, mimi nilikuwa siandiki, mwenzangu alikuwa. Sasa hifdhi binadamu ule kwamba kuna muda hadithi zatoka, lakini Abdullah ibn Umar alikuwa anaandika, akisahau anarejea. Kwa hiyo tujitahidi kwamba kuna vitu ukiviona andika. Kuna mmoja katika salafu anasema mwanafunzi kalamu yani ni kama vile wale watu wanaovua kule baharini. Ili uvue lazima utumie nini? Ni mshipi ule, ndoano. Kwa hiyo kalamu yako ndio ndoano yako, sawa? Kwamba kila unapoona kwamba hapa unavua kitu, sibakie tu kwamba nimesikia nimesikia nimesikia. Ma ufidha farra wa makutiba farra, kinachohifadhiwa kuna muda kinaondoka, lakini kilichoandikwa hutulia. Kwa hiyo asema niliwaandikia watu wangu kwamba ili nijikomboe katika utumwa nitoe awaki ngapi? 9. Na awaki moja ni dirhamu ngapi? 40. Fi kulli amin, katika kila mwaka, uqiya, nitatoa uqiya moja, maana yake dirhamu ngapi? 40. Fa'inini, naomba unisaidie. Barira huyo ataka msaada kwa nani? Kwa Bibi Aisha radhiallahu anha. Asema nisaidie, fa'inini, naomba unisaidie, kwa sababu ni mtumwa, na sheria ya Kiislamu inamruhusu mtumwa kujikomboa katika utumwa, na Allah subhanahu wa ta'ala ameruhusu hilo. Wakatibuhum in alimtum fihim khaira, waandikieni mikataba watumwa wenu mkijua kwamba kuna kheri. Yani mtumwa akiona kwamba siwezi tena kudumu katika utumwa, anakwenda kuzungumza na bosi wake. Bosi, kwani unataka shilingi ngapi? Nipe milioni 1, basi nipe miezi mitatu.
Ndani ya miezi hiyo mitatu huyu mtumwa anatafuta milioni hii moja, akipata anampa bosi wake, anakuwa huru. Maisha haya ya utumwa ilikuwa watu wanayaishi. Sasa huyu mwanamke akaandika mkataba na watu wake kwamba atoe awaki 9 katika kila mwaka, atoe ukia hii moja. Kwa maana itakuwa miaka mingapi hiyo? Miaka 9. Anatafuta hizo pesa. Maana ukia moja ni dirhamu 40. Dirhamu 40 si mchezo. Fa'inini, nisaidie. Faqultu, nikamwambia, in ahabba ahaluki, ikiwa watapenda watu wako, an a'uddaha lahum, niwahesabie hizo awaki zote, niwahesabie kisha niwape. In ahabba ahluki, ikiwa watapendelea watu wako, an a'uddaha lahum, niwahesabie hizo awaki kwa ajili yao, wa walauki li, na uwala wako utakuwa kwangu, fa'altu, nitafanya. Wa walauki na nini? Wala. Wala ni undugu, na undugu wako utakuwa kwangu. Yani mtumwa, ukimkomboa mtumwa katika utumwa, anakuwa ni sawa na ndugu yako, anakuwa ni sawa na ndugu yako, unaruhusiwa kumrithi. Hata katika milango ya mirathi wametaja kwamba sababu za kurithi ni ngapi? Ni tatu: nasaba, ndoa na alwala. Nasaba kwa maana ya undugu, halafu ndoa na alwala. Alwala ni kumwacha huru mtumwa, ukamsaidia kujikomboa katika utumwa. Huyu mtumwa anakuwa ni kama ndugu yako. Na Mtume kuna riwaya anasema alwalau luhmatun kaluhmatin nasabi, ule uwala ni undugu kama vile undugu wa nini? Wa nasaba. Sasa Aisha asema kumwambia Barira, kama watakubali jamaa zako nichukue hizo pesa niwape, lakini kwa sharti utakuwa nani? Ndugu yangu, uwe chini yangu, nitafanya hivyo. Fa'altu, nitafanya. Fadhahabat Bariratu ila ahliha. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba inafaa kufanya biashara kwa nini? Kwa sharti. Sawa? Inafaa kufanya biashara kwa nini? Kwa sababu Bi Aisha asema kama watakubali nikununue, lakini kwa sharti wala wako uwe kwa nani? Uwe kwangu. Fadhahabat Bariratu ila ahliha, akaenda Barira kwa nani? Kwa watu wake. Faqalat lahum, akawaambia jamani, Bibi Aisha anasema kadha na kadha na kadha. Faabau alaiha, wakamkatalia, wakamwambia si tumekubali akununue, lakini wewe utakuwa ndugu yetu. Wewe utakuwa nani? Ndugu yetu. Kitendo cha kwamba yani wewe ule akununue alafu uwe kwake atukubali, sawa, akukomboe tu, usiwe mtumwa, lakini utabakia kwa nani? Kama ndugu yetu vile, kwamba tunaweza tukakurithi. Barira akarudi, fajaat min indihim, akaja kutoka kwao. Wa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam jalisu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa. Faqalat, akasema Barira, inni, hakika mimi, qad aradtu dhalika alaihim, nimewaeleza hilo kwao. Qad aradtu dhalika, nimelieleza hilo, alaihim, kwao. Faabau alayya, lakini wakanikatalia. Faabau alayya, wakanikatalia. Illa, isipokuwa, an yakuna lahumul wala, wawe na nini? Na ule undugu. Wakakataa isipokuwa wawe na nini? Na ule undugu. Faabau, wakakataa, alayya, juu yangu, illa, isipokuwa, an yakuna lahumul wala, wawe na nini? Na undugu. Wamekubali kwamba kweli uwezo ukatoa hizo pesa, lakini wala itabakia kwao.
Fa akhbarat Aisha an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, Bi Aisha hizi habari akaenda kumweleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, Mtume akasema, khudhiha, kamchukue, washtariti lahumul walaa, na uwawekee sharti la nini? La alwala. Waambie kabisa kwamba wewe unamnunua, lakini kwa sharti undugu wake uwe kwa nani? Uwe kwangu. Khudhiha, kamchukue, washtariti lahumul wala, na kaweke sharti kwao la alwala. Fa innamal walau, hakika nini? Ule undugu wa utumwa, liman a'taqa, ni wa yule aliyeacha huru. Yule aliyemkomboa mtu ndio mwenye haki ya kuwa na undugu na nani? Na yule mtumwa. Tuko pamoja hapo?
Ndio.
Fafa'alat Aisha, Aisha akafanya hivyo. Thumma qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi nnasi, kisha baada ya pale Mtume akasimama kwa watu. Fahamida Allah wa athna alayhi, akamhimidi Allah na akamsifu. Thumma qala amma ba'd. Hapa Mtume alikwenda kufanya raji, sawa eh? Kwa sababu Rasulullah kawaida yake na ndivyo inavyotakiwa, hatakiwi kuchelewesha ubainifu katika wakati wake. Kuna yale maneno ya kusema umemfuata, umempa nasaha kwa siri. Hakuna sharti hiyo katika nasaha, hakuna sharti hiyo. Mtu akikosea mbele za watu, hakuna sharti kwamba lazima tumfuate kwa siri. Kwani amekosea kwa siri? Amekosea wazi. Kwa hiyo anayekosea wazi anakosolewa wazi, ili kosa lake watu walijue. Hata mtu mmoja kama ilivyokuja katika Sahih Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaweka maswahaba. Kuna sahaba mmoja akasema hivi, man ataa Allaha warasula faqad rashad wa man yasihima, kisha akanyamaza, kisha akasema faqad ghawa. Mtume akasema bi'sal khatibu anta, wewe unaonekana ni khatibu mbaya sana, hujui kuzungumza. Sasa wanachuoni wanasema kwanza Mtume hapa hakumchelewesha, pale pale kamkosoa, kwa sababu maneno anasema man ataa Allaha warasula, mwenye kumtii Allah na mtume wake, faqad rashada, huyo ameongoka, wa man yasihima, na atakayewasi. Kisha kakaa kimya. Manake anayemtii Allah na mtume wake ameongoka, na pia atakayewasi ameongoka. Kisha baada ya kukaa kimya akasema faqad ghawa, atakuwa amepotea. Yani sijui mmeelewa hapo? Yani kuna maneno hivi ameyaunganisha, halafu kuna maneno mengine ameyakata, na hii haijuzu kwa sababu unabadilisha maana. Na ndio maana hata katika misahafu kuna baadhi ya aya ukisoma lazima uambiwe hapa lazima kusimama. Ukikuta aya juu kuna kijimimu, kuna kijimimu kimekaa hivi hivi chua, alafu kuna kijimimu kimekaa hivi, kimekaa hivi. Ukiona kijimimu juu ya aya kimekaa hivi, hiyo sehemu lazima usimame. Mfano Allah aliposema innama yastajibu alladhina yasma'un, hakika wanajibu wale wanaosikia. Lazima usimame hapo. Ukiunganisha tumeharibu maana. Innama yastajibu alladhina yasma'una wal mauta, hakika wanajibu wale wanaosikia na maiti pia. Umekosea. Kwa ukifika pale lazima usimame. Innama yastajibu alladhina yasma'un, unatulia, kisha unaendelea wal mauta yab'athuhumullah, na maiti Allah atawafufua. Kwa hiyo ukiunganisha tu pale maana imebadilika. Kwa Rasulullah ilikuwa hakubali kuona kwamba mtu amefanya kosa kisha sema tutamfuata kwa siri. Huyu wameweka sharti ambalo silo. Pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda mbele za watu akamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, thumma qala amma ba'd, akasema ama baada ya hayo, fama balu rijalin, wana nini watu, Yashtarituna shuruta, wanaweka nini? Sharti. Yashtarituna shuruta, wanaweka sharti. Laysat fi kitabillahi, hazipo katika kitabu cha nani? Cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ma kana min shartin, lile ambalo ni sharti, lile ambalo ni sharti, laisa fi kitabillahi, halipo katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa batilun, sharti hilo nini? Ni batil. Wa in kana mi'ata sharti, hata kama masharti mia ngapi? 100, maadamu hayapo katika kitabu cha Allah ni batil. Qada'u llahi ahaqu, hukumu ya Allah ina haki zaidi. Wa shartu llahi awthaqu, na sharti ya Allah ni madhubuti zaidi. Wa innamal wala'u liman a'taqa, lakini wala ni kwa nani? Ni kwa yule aliyeacha nini? Aliyeacha huru. Nastamiru eh? Haya, tumalizie hadithi zetu mbili. Bado mbili? Naam. Haya. Wa an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, naam, annahu kana yasiru, Jabir alikuwa anatembea ala jamalin, juu ya ngamia. Alikuwa anatembea juu ya nini? Ya ngamia. Faaya, akamchosha yule ngamia. Faaya, akamchosha yule ngamia. Hapa wanaochora wanasema yawezekana ngamia ndiye aliyemchosha mpandaji au mpandaji kamchosha ngamia, yawezekana yote. Fa arada an yusayibahu, akataka kufanyeje? Kumtelekeza, aachane naye kwamba anifai tena huyu. Fa arada an yusayibahu, akataka kumtelekeza. Qala Jabir asema falahiqani nabiyu sallallahu alaihi wasallam, nikakutana na nani? Na mtume, au mtume akakutana na mimi. Fadaa li, akaniita. Wa darabahu, kisha akampiga yule nani? Yule ngamia, alikuwa na kijifimbo akampiga. Fasara, yule ngamia alitembea sairan, mwendo, lam yasir, hakuwahi kutembea, mithlahu, mfano wake, qat. Fasara, akatembea, sairan, mwendo, lam yasir mithlahu, hakuwahi kutembea mfano wake. Faqala, kisha mtume akamwambia, biinihi, niuzie. Biinihi, niuzie. Biuqiyatin, kwa nini? Kwa uqiya, ambao ni dirhamu ngapi? 40. Nikupe dirhamu 40 sasa hivi hapa, uniachie kifaa hicho. Qultu, nikasema la, hapana bwana. Thumma qala, mtume akasema biinihi, niuzie. Fabituhu, nikamuuzia kishingo upande. Biuqiyatin, kwa nini? Kwa uqiya, kwa sababu sasa hana budi, huyu ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini yule sahaba alikuwa njiani na mtume, asema wastathnaitu, nikaweka sharti, humlanahu, anibebe huyu ngamia, ila ahli, mpaka kwa watu wangu. Sema sawa, nitakuuzia. Wastathnaitu, asema nikaweka nini? Sharti, humlanahu, anibebe, ila ahli, kwa watu wangu. Yani mfano unaweza leo ukakutana na mtu njiani akwambia, shekhe, niuzie baskeli. Ambia sawa, nakuuzia, lakini kwa sharti, niko Makorora, hii baskeli inifikisha wapi? Donge. Hii sharti inajuzu, biashara kwa sharti inajuzu. Falamma balagtu, nilipofika Madina, ataituhu, nikamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, biljamali, na yule ngamia. Fanakadani thamanahu, akanipa thamani yake.
Fanaqadani, akanipatia thamanahu, thamani yake. Thumma rajatu, kisha nikarudi. Akarudi akiwa anatembea sasa kwa mguu, anakwenda nyumbani kwake. Fa arsala fi athari, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma mtu fi athari, nyuma yangu. Baada ya kuondoka akamtuma mtu nyuma yangu. Yule mtu aliambiwa nenda kamuite nani? Jabir. Jabir akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, Mtume akamwambia Jabir, aturani makastuka, hivyo unadhani nilizungumza na wewe tufanye biashara? Aturani, hivyo unadhani, sio unaniona. Aturani, hivyo unanidhania. Makastuka, nimezungumza na wewe, liakhudha jamalaka, ili nimchukue ngamia wako. Mumakasa ni mazungumzo ya biashara kama vile musawama. Sasa Mtume amwambia Jabir, hivi unadhani wakati twazungumza kule niuzie niuzie, hivi unadhani kweli mimi nilikuwa na lengo la kuchukua ngamia wako? Aturani makastuka, hivi unadhani nilizungumza na wewe liakhudha jamalaka, nimchukue ngamia wako? Khudh jamalaka, chukua ngamia wako, wa darahimaka, na pesa zako, fahuwa laka, zote ni zako. Chukua nini? Ngamia wako na pesa zako, zote ni zako. Huyu ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kawazidi watu wote kiutukufu, kitabia. Tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama aliposema Bibi Aisha, kana khuluquhu alquran. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam an yabia, kuuza, hadirun, mtu wa mjini, libadin, kumuuzia mtu wa maporini. Mtume amekataza mtu akija na bidhaa zake kutoka mashambani, mtu wa mjini usimuingilie ukasema nataka nikuuzie, mwache auze bidhaa zake atakavyo. Wala tanajashu, wala msipandishiane nini bei. Tulisema bai'u najashi na sura ngapi? Sura mbili. Sitaki kuuliza swali, ila kama hujaandika maelezo aliyotoa kayaandike hayo maelezo, kwa sababu ni katika vitu muhimu sana. Sawa? Katika vitu muhimu, wajua tunaposoma hizi bai'u salam leo, ukienda katika vitabu ambavyo vimeandikwa bai'u salam, taarifa ambayo nimeieleza hapa utakutana nayo huko huko. Kwa hiyo hapa kama utashindwa kuelewa bai'u salam, bai'u araya, maana yake ukifika kitabu kingine unaanza upya kusoma. Ukifika sehemu nyingine bai'u najash unaanza upya. Kwa hiyo tunazungumza hapa tuyafanye kama ni msingi. Ukipata kitabu kingine kinachozungumzia buyuu, unakuwa tayari uko na nini? Uko na msingi wako. Wala yabi'i rajulu, wala asiuze mtu ala bai'i akhihi, katika biashara ya ndugu yake. Haya tukishapita. Wala yakhtub, na asichumbie mtu ala khitbati akhihi, katika posa ya ndugu yake. Wala yakhtub, wala asichumbie mtu ala khitbati akhihi, katika posa ya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ficheni uchumba, sijui posa, ficha hizo habari, halafu tangaza siku unaoa. Shekhe bwana, harusi yangu Jumapili, nakualika ile usije. Sawa? Harusi yangu lini? Jumapili, nakualika lakini usije. Kwa hiyo hiki kitu atakiwa ukifiche, hiki kitu atakiwa. Kwa sababu gani leo? Yaani ukisema yule binti wa pale yule nishinda kuchumbia pale, shekhe, utafanyiwa figisu, kwa sababu inawezekana huo mtaa mzima watu wote wanamtamani yule binti pale, halafu wasikie eti wewe umepeleka posa. Muda mwingine warogwa.
Au watu wakaenda kukuharibia, yule kijana wa hovyo, kijana tabia mbovu yule, angalia mashallah kuna shekhe hapa, mashallah mcha Mungu, na anatawadhu. Inawezekana unajua wanawake nao ni watu wa huruma, na mke muda mwingine akikuangalia tunajua basi tunamhurumia, lakini hasa akiangalia vigezo vya kuishi naye hawa kabisa hauna. Kwa hiyo kilichobakia ni nini? Ni huruma. Kwa hiyo asiende kuchumbia mtu. Ukishajua sehemu fulani amepeleka posa, usiende. Akikataliwa, ukishajua amekataliwa, peleka nini? Posa yako. Ukishajua kwamba labda Sherafi kuna sehemu apeleka posa, muache. Akikataliwa ndiyo uende, lakini msiende kuminyana katika mlango mmoja kwamba sasa tutaonyeshana nani atatoka na chuma. Msifanye hivyo. Wala tas'alil mar'atu, wala siombe mwanamke talaka ukhtiha, talaka ya dada yake, litukfia, ili amwage ma kile ambacho fi inaiha, kipo katika nini? Chombo chake. Wala tas'alil mar'a, wala siombe nani? Mwanamke, talaka ukhtiha, talaka ya nani? Ya dada yake, litukfia, ili amwage ma kile ambacho fi inaiha, kipo katika nini? Chombo chake. Maelezo ya hadithi hii ni kwamba mwanamke labda ametaka kuolewa. Mfano umekwenda sehemu, wajue kuna familia zinakuwa na wanawake labda dada na mdogo wake. Kwa hiyo mdogo mtu inawezekana akakujia akwambia, shemeji, mwache dadangu unioe mimi. Kwa hiyo haifai kuomba talaka ya nani? Ya dada yake, ili amwage kilichokuwa katika nini, yaani maana yake amtoe katika neema zake. Unajua wanawake pia wanahusudiana. Inawezekana kuna mdada sasa hivi ana miaka 30 hana mume, alafu akiangalia mdogo wake wa miaka 20 tayari kuna watu kama watatu washakuja kumchumbia hapa. Hiki kitu kinawapa mawazo sana wanawake. Mwanamke akiwa anajiona kwamba umri unazidi kwenda, halafu sasa watu hawaji kumposa, huwa anapata kidogo. Mwanaume hana tatizo, mwanaume hata kama unajua sisi maumbile yetu kidogo anavumilia ule ugumu ugumu, ila mwanamke kuna muda kabisa anakwenda anakwenda, unaona kabisa hali imemkataa. Hata kama akijiweka zile rangi unaona kabisa huyu ni mzee bado, sawa. Akivaa mawigi unajua kabisa huyu ni mzee tu, hata kuchanganya watu, sawa. Kwa hiyo kitu kinamhangaisha sana. Kwa hiyo akiona mdogo wake tu wajuzi hapa anaolewa hapendi. Ndio maana muda mwingine wanawake wakaenda kwa waganga, enda kufanya limbwata. Usije ukajua labda limbwata atafanyiwa aliyekuwa ndani ya ndoa tu, hata aliyekuwa nje. Warogwa shekhe, wewe umemwona mbibi, wallahi huoni mbibi, umezimia. Shekhe, umependa nini pale kwa mbibi? Wewe niache. Yaani hutaki kuambiwa kitu. Yawezekana hapo umefanyiwa nini? Limbwata. Na uchawi huo shekhe ni mkali mno. Huo uchawi usiombe ukafanyiwa, muombe sana Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na huu uchawi, kwa sababu inawezekana ukatembea na mwanamke ambaye unaona kabisa huyu mimi ananizaa, sawa, mpaka baadaye uko unajilaumu, lakini nini? Kwa sababu ya uchawi. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Uleka muda wote huo, nani? Umeniambia nipige? Angalia wakati mna nani unaweka hii hapa.